Katika kudhibiti wizi wa mafuta na uhalifu unaofanywa kwenye miradi ya ujenzi wa reli ya kisasa hapa nchini, jeshi la polisi mkoani Shinyanga kupitia misako na doria iliyofanywa kwa muda wa wiki mbili limefanikiwa kukamata majambazi 9 na vielelezo mbalimbali ikiwemo bunduki aina ya shotgun pump iliyokuwa ikitumika katika tukio la uhalifu kwenye mradi wa reli ya kisasa maeneo ya Old Shinyanga mkoani humo. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani Shinyanga ACP Janet Magomi amesema pia wamefanikiwa kukamata lita 910 za mafuta yaliyoibiwa kwenye mradi huo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kwa kipindi cha wiki mbili kuanzia tarehe 24 mwezi wa kwanza 2023 hadi tarehe 5 mwezi wa pili 2023 lilifanya misako na doria katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Shinyanga na kufanikisha kukamata vitu na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo. Tumeweza kukamata lita 910 za mafuta aina ya diesel yanayotumika katika mradi wa reli ya mwendokasi ya SGR. Pia tumeweza kukamata bunduki moja aina shotgun pump action iliyotumika katika tukio la ujambazi huko katika kambi ya Wachina wanaojenga reli ya mwendokasi SGR maeneo ya Old Shinyanga. Pikipiki 8 ambazo zilikuwa zinatumika katika usafirishaji wa mafuta ya wizi na vifaa mbalimbali vilikuwa vinatumika katika kuhujumu mradi wa SGR kama madumu ya kubebea mafuta na mapira ya kunyonyea mafuta. Vile vile jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kukamata watuhumiwa 9 wa ujambazi ambao walihusika katika tukio la ujambazi lililotokea tarehe 4 mwezi wa pili 2023 katika kambi ya Wachina wanaojenga reli ya mwendokasi huko maeneo ya Old Shinyanga. Lakini pia katika ukamataji huo tulifanikiwa kukamata pesa za nchi mbalimbali kama ifuatavyo: Naira 16,000 za Nigeria, dola 100,500 za Vietnam, yuan 20 za Kichina, dinar 1.5 za Kuwait na rial 900 za Cambodia. Uchunguzi wa tukio hili unaendelea. Pesa hizi tumezikamata kwa hao majambazi ambao nimesema tumewakamata walikuwa nazo. Waliiba na pesa za Kitanzania inaelekea walishagawana. Pesa hizi walishindwa jinsi ya kuzichange, maana ni pesa za kigeni. Na watuhumiwa hawa ambao tumewakamata wakiwa na hizi pesa, tumewakamatia wakiwa wanatoroka maeneo ya Nzega. Wako wakazi wa sehemu tofauti tofauti, mmoja wa Mwanza, wengine wa Old Shinyanga, yani hawa ni wazao wa hapa, wengine wanatokea Katavi. Kwa maana hiyo hizi wanatoka sehemu nyingine wanakuja kwa wenyeji wao na kufanya matukio.
Aidha, Kamanda Magomi ameeleza mikakati iliyowekwa ili kudhibiti matukio ya wizi kwenye miradi hiyo inayotekelezwa.
Kwanza tunaendelea kutoa elimu kwa wakazi wanaokaa sambamba na reli hii inapojengwa kwamba reli hii ni ya kwetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo ni jukumu lao sasa pia kushirikiana na jeshi la polisi katika kutoa taarifa za wahalifu. Lakini kingine tunachokifanya ni kuhakikisha sasa hizi doria ambazo tunazifanya na misako inakuwa ya tija kwa kukamata watu sahihi, lakini kwa kuwafikisha mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake. Na ndio maana nimesema hili ni endelevu, hatutaacha kuwakamata wale wanaopokea mafuta ya wizi na kuwataka sasa viongozi wa vijiji, ngazi, kata, tarafa kule kusaidiana na jeshi la polisi, kwa sababu haiwezekani mtu anauza madumu 10, 20 ya mafuta bila risiti. Cha kujiuliza anakuwa anatoa wapi? Kwa hiyo hao wote sisi tutawatia mbaroni. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linawataka wananchi hususani vijana kuacha tabia kujihusisha na vitendo vya uhalifu na pia kuacha kabisa hujuma dhidi ya mradi wa reli ya mwendo kasi yani SGR, kwani katika serikali ya awamu ya 6 imedhamiria kuwatumikia wananchi wake kwa kuwajengea miundombinu madhubuti, na hivyo inahitaji kuungwa mkono katika juhudi hizo na si kufanya haya mambo yanayofanyika ya kuiba mafuta. Lakini nitoe onyo kwa wahalifu. Jeshi la Polisi Shinyanga tumejipanga kama ambavyo mnaona tunakamata watuhumiwa na tutaendelea kuwakamata, na tumeshafahamu mahali ambapo wanapeleka kule kwenye migodi Mwakutoria. Ninawatahadharisha kule kwamba misako mikali itaendelea kufanyika na misako hii itakuwa ni endelevu.
Kutoka mkoani Shinyanga, mimi naitwa Abel Michael Wasafi News.